Wakati dini yetu Uislamu, kama imeshindikana kuelewana mwanamke na mwanamume na kuna solution, imeshindikana kuishi pamoja, Qur'an anasema mwache, kaa naye kwa wema, wacha naye kwa wema. Sasa lakini hakuna sehemu Allah ameamrisha mwachane, lakini imekuja Qur'ani aya mbalimbali Allah anaamrisha wanaume aoe, amri mtu yote ana uwezo naye. Sasa ndugu zangu Waislamu ametaja sana Allah Subhanahu wa Ta'ala mwanamke ni dhaifu, ni asla zaidi ya mara moja nimesema udhaifu wake hii kwa upande wa familia, lakini yeye yuko sehemu nyingine, yeye anaweza, mwanaume yuko dhaifu. Sisi wanaume tuko sehemu nyingine dhaifu, wao wako strong. Lakini wakati Qur'ani anataja mwanamke ana udhaifu fulani, sio maana yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anamdhalilisha mwanamke kila mama, kama watu wengine wamebeba fikri wa watu wa magharibi wanaleta hii. Natoa mfano mmoja. Qur'ani wakati amesema mwanamke kwa dhaifu, Allah Mtume anasema Allah ameumba mwanamke katika dhil. Dhil nini? Mbavu. Mtume anasema mbavu hii imekunjika, mipinda, kama nataka kunyosha utamvunja. Ile ukaa naye salama, maache hivi hivi, uishi naye na mipinda. Lakini swali nauliza mimi kila siku, mbavu ndugu zanguni katika mwili ina nafasi gani? Kubwa ndogo? Kwanza kazi yako kwanza nini? Kwanza kama hajapinda hivi hawezi mwanadamu kupumua sisi. Maana watu wengine kama hii mbavu ndogo tu hii imepinda, huwezi, utatapika mpaka hospitali. Na kupinda kwake hii inalinda nini? Ini, moyo na ria mapafu. Mimi pafu mapafu hii ichanganya sana mimi. Hii pafu mbili inamlinda nini? Na hii kujalia wewe upumue vizuri hii. Sasa ina nafasi kubwa katika mwili, bodi ya kitu muhimu sana katika mwili. Sasa kupinda kwake hii inafanya kazi kubwa, sio maleo vizuri sana hapa. Lakini Qur'ani na dini Waislamu amemsifu mwanamke udhaifu wake, amepinda kwa mambo ya kuchukua maamuzi ya nyumba. Maana kina mama wanachukua maamuzi mara nyingine hawajali, anachukua haraka, hawaangalii matatizo yanatoka nini. Yaani wakati ana panic anachukua kufanya kitu chochote. Na hii hulka yake sio aibu. Wakati ana mimba anakula nini? Udongo. Wakati udongo hii vitamini ya chuma imepungua katika mwili. Lakini ana akili anakula nani? Udongo nani? Tayari yeye wakati mtoto yuko tumboni inabadilika, sio kawaida. Sasa huyu viumbe wengine ni inatosha mwanamke, ni Allah amempa kitu kingine power sisi hatuna. Anachukua mimba, anabeba mimba na anatembea anacheka. Sio maelezo vizuri. Sasa yeye kulea watoto, kusimamia mambo ya nyumba, yeye hapa ni strong. Sisi hatuwezi kukaa na watoto hata siku. Wakati corona, najua wanaume wengi hapa wamelalamika corona, tumejua sio udhaifu wake. Sasa sisi tuna udhaifu pande, yani Allah amempa mwanamke na kazi yake, wadhifa yake, na sisi kazi yetu. Sasa Qur'ani wakati anaongea yeye aendeshe mambo ya familia, mume awe abiria, hii Qur'ani imekataa. Maana wao wanachukua maamuzi mara nyingine kwa haraka, alafu anakosea. Natoa mfano mmoja tu watu waelewe. Mwachie mke wako wewe hela ya mtumizi na umeenda safari, kaenda sokoni anunua vitu, memba hela mtumizi ya mwezi mfano. Mtoto kaona baskeli kalia sana, ataka baskeli, atafanya nini? Atanunua au anunui? Ana huruma sana, atanunua, atakaa watoto na njaa. Sasa huruma yake nyingi Allah amempa kwa ajili amlee watoto. Sisi wote kila mmoja anaona wewe uko mzuri, uko shekhe, kwa nini amekulea mama? Yuko mtu ameota katika ardhi kama nazi mama. Sasa mama ni shule, anasema Arabu, al-ummu madrasa. Sasa yeye kwa kazi yake ainafaa, yeye ni strong kuliko sisi, lakini kuendesha nyumba, kuchukua maamuzi katika familia, mke mara nyingi atachukua maamuzi sio sahihi.
Lana ana huruma zaidi sana. Sio hapa imeeleweka vizuri? Ndugu zanguni, Allah ameamrisha mwanamke asimombe talaka mume yake bila ya sababu ya kimsingi kisharia. Sababu msingi ya kisharia, sio sababu yake. Inawezekana yeye anatoa sababu ambaye mbele ya kadhi anaona hii sio sahihi kimsingi wa mujibu wa sharia. Na mwanamke yote anafanya hivi, Mtume anasema peponi hawezi kumuona. Nipe talaka yangu, nipe talaka. Kama nyingine ni kama mswaki. Nipe talaka, wewe nenda zako tu. Ndio baadaye yeye mwenyewe ashapaka bafu hivi anakusubiri wewe. Mbona wakati mimi naondoka hali yake imechafuka? Ni hivi akili yake na mama anachukua maamuzi haraka, lakini wana huruma sana. Allah amemjalia amlee watoto ndani ya nyumba, kazi yao ni hii, lakini sio kuendesha jeshi. Hawezi. Hii kazi ya mwanaume. Sio jeshi, mambo kuendesha nyumba, kuhangaika, fantashiru, hii kazi ya mwanaume. Maana Mungu anasema kwa Uislamu mwanamke akae nyumbani, waqarna fi buyutikun, kila mama ataka atulie nyumbani, mwanaume ahangaike. Lakini sisi hivi mwanaume yuko kijiweni hapa anapiga story, mwanamke anahangaika kufanya kazi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Natakiwa wewe uhangaike, yeye alee watoto. Utamwachia watoto wako wafanya kazi. Wafanya kazi amekuja kwa ajili ya hela tu, mtoto atapata madili sio Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, Mtume katika hadithi anasema mwanamke anajivua kwa mume taman bila kitu ya msingi. Mtume anasema hao ni mnafiki. Hadithi sahihi, baadhi ulama wanadhaifisha, lakini baadhi ulama wanasahihisha. Katika ulama wanasahihisha hadithi hii ni Sheikh Al-Albani na wengine. Allah Taala ameweka solution mambo nyumba familia asiboromoke. Kwanza unaona Qur'ani wakati anatoa maelekezo kwa mwanamke, mfano mwanamke mume hayuko sawa, na mume wake hayuko sawa, ataka kumwacha, ataka kusambaratisha nyumba yake. Sasa Qur'ani anaongea na mwanamke anasema, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan au i'rada, mwanamke amehisi, amegopa, amehisi hofu ni kitu hajatokea, lakini bado yuko ishara kwa mbali, mume wake atakupinda. Mungu anasema akimbilie sulhu, kusuluhisha. Na Mungu anasema wasulhu khair, kwani kusuluhishana ni bora kuliko kutafuta ugomvi. Anaongea mwanamke, anatumia neno khauf. Wakati mwanamke hayuko sawa, mume amehisi mke wangu hayuko sawa, ataka kuharibu, ataka kuvunja nyumba yake, ataka kusambaratisha watoto. Allah anaongea na mwanaume anasema, wallati takhafuna nushuzuhun, kama unaogopa mke wako hayuko sawa, mbe mauidha, mbe nasaha, na lala naye katika chumba kitanda moja, lakini usikutane naye katika mwili, usihame nyumba ile, maadibishe. Kiona mwingine inawezekana wao wataadibisha, lakini Qur'ani mara nyingi anasema mwanaume anaweza kujikaza amadhibishe, lakini wanaume wengine kina Suleimani, Mungu anajua hali yao kule, Allah anajua. Naam. Tatu, Qur'an anasema chapeni kina mama, kumpiga kina mama Qur'ani amesema wazi, lakini Qur'an anasema pigeni kina mama, ametoa sababu kabla ya kupiga. Kwanza akasema mwanamke yote hamsikii mume, hamtii mume yake, hasikilizi maneno yako. Alafu baada ya kupiga anasema kama umetekeleza amri yako mache, lakini utakiwa usipige uso. Mtume anasema usipige uso, yani Allah ameumba Adam katika sura yake ambayo alivyo Adam. Adam hajazaliwa na mama, hajapita utotoni, ila Allah ameumba hivi hivi, amebaki alayhi assalam. Sasa ndugu zangu Waislamu, yuko hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajapenda kumpiga kina mama. Yuko hadithi anasema pigeni, mnampiga lakini usimuumize. Yuko hadithi. Na usimtukane mke wako, wala tuqabbih, usimtukane maneno ya matusi, sio sahihi, na usimpige uso. Lakini sio kila mwanamke inapigwa, sio.
Kama unaona kumpiga kwake, kumchapa kama mtoto hapa mguu, unaona hii dozi yake, piga, lakini usimuumize. Sio kana mpiga anapiga ngumi. Nataka ngumi yuko sema kupigana watu kule, sio hiyo kwa vazi gloves, nenda kule kupigana watu. Huyu sio mwanaume. Lakini kama inaleta solution. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi kabisa, sikilizeni hadithi vizuri hii. Anasema kumpiga mwanamke Qur'ani hajakubali moja kwa moja, hajakubali. Mtume katika hadithi anasema ewe kina baba usimpigeni kina mama. Hadithi sahihi. Umar amekuja kwa Mtume anasema, Mtume, maneno yako kina mama wengine batafuta sivyo wana jeuri, ushaanza kumfanya sisi jeuri. Mtume karuhusu, asema mpigeni. Kisha na wanaume amevuka mipaka, anamchapa kina mama, yani wanampiga sana mpaka amekuja kina mama wa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamshtaki mume zao, wanampiga. Mtume kakataza. Kisha Umar anasema hawa wanavuka mipaka, wanapata jeuri. Mtume karuhusu. Baadaye kina mama amelalamika, wanaume wanampiga. Mtume kasema, wake zenu baada yenu imekuja kwa wake zangu, wanalalamika mume zao wanampiga. Mtume anasema hao wanapiga wake zao, laisa ulaika bikhiyarikum, hao sio watu wazuri, hao sio watu wazuri. Sasa kwa hadithi hii kupiga kina mama sheria hajakubali moja kwa moja. Sio umeelewa vizuri lugha yangu? Mtume amekataza mwisho. Hadithi nyingine anasema mnampiga alafu usiku unafanya naye raha, unafanya starehe. Huyo mwili ambaye wewe umemtandika mchana alafu usiku unatafuta raha kwake, starehe kwake, ni aibu. Lakini kama narudia Kiswahili yangu, sio umeeleweka, kama unaona ni mke huyu shazoea na wakati mwingine kabila yao lazima, na nimtaje Sheikh Abdullahi, kabila yake yuko watu wa Somali, sio wote. Mwanamke mmoja akamwambia mume wake, naomba nipe talaka mume wangu. Kwa nini? Nimekosea nini? Hunipigi. Salieni Mtume. Kwa nini nasema wanaamini kabila nyingine kama mwanamke haipigwi mume hampendi. Sasa wewe kama mbata kama huyu, sio mpige ile, muoneshe wewe unampenda. Hata kwenu Tanzania kwetu yupo, sio Wasukuma, sio mwingine ashazoea kama hujampiga unaona mume wangu hanipendi, nipe talaka. Sasa kama imeingia bahati yako mpata mwanamke huyu, piga, lakini usimuumize. Lakini usimuumize, usipige uso, chape kidogo tu hapa tu, ile kidogo apate dozi na yeye afurahi. Lakini sio kila mwanamke anapigwa. Hapo narudi sana watu aelewe. Huyu fadribuhunna, Mtume kasemaje? La tadribu ima Allah, usimpige kina mama. Na hadithi ya mwisho anasemaje? Wanaume wanampiga kina wake zao sio watu wazuri, sio watu khiyar,
Sio watu wema,
sio watu wema. Asante ndugu zangu Waislamu. Qur'ani wakati anaongea nyumba inaboromoka, mwanamke hahisi, hajashtuka na mwanaume hajashtuka. Mungu anaongea na watu wamezunguka huyo familia, baba na ndugu ya mama mwanamke, na baba na ndugu ya jamaa wa mume. In khiftum shiqaqa bainihima abhathu hakam min ahli wa hakam min ahli. Kama unaogopa nyinyi wazee, mwana anatumba neno kugoba hofu, nyumba hii itasambaratika, atoke wazee upande wa kina mama mwanamke, upande wa mwanaume atafutie nani sulh. Lakini wazee kama wanataka sulhi itapatikana, kama hawataki sulhi patikana. Ndugu zangu Waislamu, talaka katika Uislamu sharia Qur'ani haipendi. Ama hadithi watu wengi wamezoea kitu abghadul halal inda Allah talaq, kitu Allah anamchukia ni halali, halali Mungu anamchukia talaka. Hadithi ipo, ulama wengi hadithi wanasema hadithi sio sahihi, mapokezi wa Mtume ina tatizo, lakini maana yake sahihi, Allah hapendi talaka. Imana talaka imemtoa, shatoka talaka. Qur'an imekupa chance nyingine, fursa nyingine, sema at-talaqu marratan, Kama talaka kwanza, Qur'ani anakuambia usifukuze katika nyumba, acha baki. Maadamu talaka ya kwanza au ya pili, ya tatu utaondoka. Umeelewa vizuri? Sema at-talaqu marratan fi imsakum ma'ruf au tasrih bi ihsan. Na Qur'an anasema usimtoweni katika nyumba zenu, la tukhrijuhunna min buyutihin. Kwa nini mwisho aya anasema la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, huenda hii hasira itaondoka, utamrejea mke wako kabla eda hajaisha. Tuambie nimerudisha mke wangu. Ni kama utaenda familia yao nyumba sehemu nyingine mbali, waambea wako wengi sana, wanamjaza fitna, itakuwa tena huwezi kurudiana. Ndugu Waislamu, hii wote Qur'ani inafanya ile familia hii asiporomoke. Pamoja talaka imetoka, lakini amekupa chance bado mpaka eda hajaisha, unaweza kumrudisha na usimtoe katika nyumba. Mwisho, mwanaume anatakiwa usikimbilie kutoa talaka. Talaka inasambaratisha nyumba, watoto inakuwa kama yatima, wangapi baba yao na mama wameachana, wameishi katika hali mbaya sana, hata kwa fahamu yao, shule, kila kitu, katika akili wanaathirika sana. Qur'ani amekataa talaka kukimbilia, lakini talaka kama hakuna solution, anasema ni mtu anafanya dakika ya mwisho tena usitoe tatu, Umar kataa tatu. Na hadithi Mtume anasema wanaume wanatoa talaka mara tatu, wanamchezea dini ya Allah. Kwa Mtume anasema watu wanachezea dini ya Allah, kitabu ya Allah, na mimi nimo. Mbe moja unakimbilia wapi? Nakupa talaka tatu, tatu ya babako, tatu ya mamako. Hii qilat adab. Wewe babake huyu kama babako, utamuaje mwanaume? Ni hii watu wengine hawana adabu na hawana aibu. Tumgobe Allah Subhanahu wa ta'ala. Mwisho hadithi Mtume anasema yeyote amemfitinisha mwanamke kwa mume wake sio katika ummatu Muhammad. Mwingine anafitinisha dadako amekimbia na mume, mimi namjua huyu hana maana, kumbe wewe shemeji yako huelewani, unamjaza dadako. Ndio umtulize dadako, mwambie ah, itakuwa vizuri, rudi katika nyumba yako, tafuta solution wewe, kama Qur'an imekuamrisha. Kumbe wewe unamjaza dadako ile unataka mambo aharibike. Hiyo sio sahihi, na Mtume anasema hiyo sio katika umma wangu. Na Qur'an anasema kama pata hasira mjikaze, mjikaze, nani shetani, nenda mbali. Kama umesimama kaa, kama umekaa lala, ili usikimbilie kutoa talaka. Ili kuwa khutba ya leo tafsiri yake. Jazakumullahu khairan.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir.